Today we have had a sensitization forum on Nyota program. This Nyota program, the government is rolling out is purely to assist the youth in matters of employment, the income creation, and of course also bringing in the culture of saving. So today we had a leaders forum from the chiefs, the entire town. We were also joined by the county government, led by the deputy governor, and the MCAs, and all the other stakeholders that are required to propel this project to the intended purpose. After this, we are supposed to go and make sure we mobilize our youth so that from today up to 12 we are able to apply. There are those youth that maybe are not in this kind of team, we are able to reach those people. There is a number that they are supposed to use, #254, and it will guide them. It will guide them.
Mwanzo we want to thank the President of the Republic of Kenya. Ile jambo alisema piga simu na pesa ingie mfukoni. The way County Commissioner amesema is a process ambayo it's a digital process whereby it will select any person who is beyond 28, 29 years, haitamchukua automatically. Basically, that one means it will help address the issues of the youth between the age of 18 to 35. And also we have asked the national government through the partnership of the World Bank kwamba if all counties are going also to partner to do the co-funding, it's also going to address the issues of youth maybe between the age of 29 to 35, so that taifa yetu ya Kenya isonge mbele. But I want to thank the President of the Republic of Kenya for having it kwamba hii kitu inaweza fanyika kwa wards ambayo MCAs wanakaa. As we are here, we were invited as MCAs, although the invite came late, but we know the president ameona kwamba hizi vitu ni bottom up, ianzie mashinani ikienda juu. I also want to thank the county commissioner, ameleta watu wote on board, MCAs are there, and we are going to start small as we grow big, kwamba we are going to target 70 people per ward. As we proceed kwenda mbele, is also going to capture a big number. So Mr. President, we are going to assure you kwamba as our foot soldiers, we are going to help you to address the issues of youth unemployment and to promote the youth entrepreneurship through such a means. And also we want to thank the donor ambaye amekuja on board kusaidia kwamba lazima to address the issue of youth as a team, as a collective responsibility. Thank you.
Sana. Jina langu ni Stephen Wafula Wamalwa, nikiwa naibu spika wa bunge letu la Bungoma. Mwanzo kabisa nishukuru serikali kuu kwa mpango mzima huu ambao wameona kwamba ni vema vijana wetu hasa wale ambao tunaita Gen Z waweze kupata nafasi za kufanya kazi wakiwa mashinani. Jinsi serikali ilipoingia madarakani, mamlakani, ilisema kwamba bottom up. Hii ni ishara moja kwamba wanatekeleza moja ya zile nguzo zao ambazo walikuwa wanatumia katika kampeni. Mimi nitasema tu kwamba ili mpango huu uweze kuwa mzuri wa ufanisi mkubwa, nataka niombe kwamba serikali iweze kuipa kipaumbele kwamba mashirika ambayo yanahusika na kufanya maandalizi, yani training ya vijana, yaweze kuingia vile vile mashinani, tukiwa na kama NITA na mengine, ili waweze kuwapatia vijana wetu maarifa zaidi kupitia training, hivi kwamba wanapofanya kazi hizo ambazo wanatarajia kufanya ziwe za kwenda kwa muda mrefu, ziweze kudumu, isiwe ni kwamba vijana wetu watachukua nafasi hizi na kisha kwa sababu ya kukosa maarifa kupitia kutrain waweze kushindwa. Tunajua kwamba watafanya ile kupiga msasa, yani trying to assess, lakini kando na hiyo mashirika ya serikali yaje katika mashinani kwenye ward zetu waweze kutrain hawa vijana ili mpango huu uweze kufanikiwa. Tusipofanya hivyo, mpango huu utachukua muda mfupi, na ni vibaya kwamba katika nchi yetu ya Kenya kila mara mpango ukianzishwa unafanyika kwa muda mfupi na kisha unafanya nini? Unaisha. Tuangalie mipango huko nyuma, tumekuwa na mipango ya vijana, lakini serikali inapotoka mamlakani, kwa mfano serikali ya Jubilee ilipotoka mamlakani, kuna mipango ambayo ilizama. Tuna mradi ulioanzishwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, hayati Mwai Kibaki, hiyo mipango ilizama. Tunaomba kwamba mipango ya serikali isiwe ya kuzama ili Kenya iende mbele. Tukianzisha mpango ushikike, Na serikali ipatie kipaumbele mashirika yaweze kutrain vijana ili mipango hiyo iende mbele, tuweze kupigana na janga la umaskini na vijana wetu waondoke barabarani, wawe na kitu cha kufanya, wawe na pesa mfukoni na waweze kuwekeza ili waende mbele wakiwa vijana ambao wanaweza kujisimamia. Vijana 70 kwa kila wodi ni si wachache, tukizingatia kwamba Kenya ina wodi nyingi sana. Serikali inajaribu. Mimi nataka niseme kwamba 70 ni wengi, lakini tu ikiwa serikali haitawazamisha kwamba wafike mahali wazame vile nimesema, lakini kuanza na 70 ni sawa. Kaunti ya serikali ya kaunti vile vile imejikakamua na tumeweka mikakati kwamba kuanzia mwaka huu kwenye bajeti yetu tuna milioni 30 ambazo zinaenda kuelekezwa kwa vijana wachukue tenders, waweze kufadhiliwa na county government, wafanye kazi na serikali ya county itoe pesa zake ambazo imewekeza na faida iachiwe vijana ili waweze kujiendeleza.
On behalf of the county government of Bungoma and on behalf of our governor, His Excellency Kenneth Makelo Lusaka, I want to take this opportunity to welcome the team from Nairobi and also to thank our county commissioner for this organization and for ensuring that he brings all of us on board. Today is a very important day in our county because it's a day we call, it's a launching day, where we are launching this Nyota program that is targeting our youths. I'm sure for many years, people have been talking about, as a government, what are we going to do with this big number of our youths that are all over. They are not employed, they don't have anything to do. And so I want to really thank the president for coming up with this program, whereby it is targeting not only youths who are maybe who have gone, who have studied to higher levels like degree or masters, but it's also targeting youths who have reached either Form 4 or they have not even reached Form 4. So that is the real program where the president was talking about the bottom up and also talking about the hustlers, people who have not been able to acquire the standards of education, but at least we are trying to come up with something that will make these youths to be busy and make them earn a living. And we also want to engage them so that they can make good use of social media, because nowadays there is online jobs. So we want to help our youths, train them so that they can, instead of using social media maybe to blame the government or to say bad things about the leaders, they can use social media to earn a living. So it is all about sensitization, making our youths aware that there is a plan for them. And all the time the president has been talking about having a plan. And we want to appreciate that now we are seeing him implement the plan, and he's implementing it through the officers at the Ngao and the county government. And I want to assure the president and everyone that as a county government of Bungoma, we will work hand in hand with our Ngao team to ensure that information reaches to our villages so that every youth is not, no youth will be left behind. Everyone will be brought on board. And I want to appreciate that we are beginning with 70. Anytime you want to do something, there is a place where you have to start from. So we want to appreciate that at least in every ward, we are beginning with a number of 70.
Kimaliza alafu.